Aliye hai. Leo tunaingia kinyume cha sheria zao. Kuna mtu ameinua imani mpaka hapa kabisa, uko tayari kuingia ya kukanyaga nge, nyoka na nguvu zote za yule adui katika jina la Yesu. Haleluya! Piga makofi matatu. Inaumwa baby, inaumwa baby. Anamwita aende kakampeleke mbali, ili yule mama kanajua ameinywa hiyo sumu asipate msaada. Kumbe Mungu amefanya connection. Yule baba akapita nyumbani, akaikuta ile soda iko kwenye friji, akaichukua hiyo soda akaingia nayo kwenye gari, na yeye amezuiliwa kunywa, anaendesha na wai kwa yule malaya. Malaya ameshajiandaa, wenzake wameshashangilia wakijua ya kwamba I say my friend, umeokota embe kwenye mwarobaini. Ngoja nikwambie, za walokole huwa haziliwi ovyo, wanajidanganya. Piga makofi na vigelegele. Za walokole huwa haziliwi ovyo, hata kama ziko tumboni watazitapika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi matatu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akaenda yule baba kwenye gari anaendesha mpaka akafika kwa yule malaya, akaingia kwenye gari. Yule malaya nakwambia, ameanza nywele zimeenda hivi zikaenda hivi zikaenda hivi zikaenda hivi, anajua leo mambo yameisha, bora afe yule mwanamke. Kuna watu wanatafuta pengine hata kukuua, hata sababu hakuna. Haipo. Wanafika tu mpaka ya kukurogea watoto wako, hata sababu haipo. Wengine wanakufuatilia pale nyumbani, wengine walishawafungia watu wasizae, na sababu jamani, hata kama ungezaa yule mtoto hana faida naye. Wengine wamewaloka, mnahangaika na magonjwa. I say, Mungu kama isinge wale watu jioni ya leo, wale watu Mungu uliyelipa kisasi kipindi cha Eliya, naomba leo ulipe kisasi juu ya hao watu. Tumechoka, piga makofi, tumechoka. Bwana asifiwe. Tumechoka. Lazima watu wamwone Mungu wao. Matasa wazae, maskini wawe tajiri, wagonjwa wapone, waliokataliwa wainuliwe mpaka kiwango cha juu. Wote waliokukataa siku moja watakupa kupiga magoti, wanaomba msaada ya kwamba tunaomba tusaidie, hatuna hata pa kulala. Watakuja hawana hata yebo yebo, hata yebo yebo hawana. Umeshinda mwanangu. Bwana asifiwe. Piga makofi kwa Bwana. Neno hili naliona linapiga na kubomoa kuta za shetani juu ya maisha yako kwa viwango vya juu sana. Tegemea kuwa mwingine kabisa. Ukimwi hauwezi kustahimili nguvu hii. Ukiamini kwa jina la Yesu Kristo inawezekana. Gonga makofi kwa Bwana. Uvimbe wowote katika tumbo lako lazima usambaratike. Lazima, ni lazima, si ombi. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo njia walioitegemea kwamba itawasaidia iko chini sana. Mungu wetu yuko juu.